Niwashukuru makundi yote kwanza kwa kila mtu kujipambanua kuwa na haja ya kuanzisha kundi lake. Hongereni sana. Na nilikuwa naambia mwenyekiti wa umoja wa wanawake hapa kuwa nyie hapa ni wachache sana. Hapa ofisini ninazo barua nyingi tu za makundi mapya yakitaka kujitambulisha na mkuu wa mkoa ayatambue kuwa na wao wamejipambanua kwa namna walivyotaka kujipambanua. Hongereni sana. Maana hii ni kuonyesha kuwa kila mtu anajiona anao uwezo wa kujiongoza, lakini anajiona pia anao uwezo wa kuongoza wengine ambao atapata wafuasi nyuma yake, lakini huenda ana haraka ya kufanya maendeleo kuliko wakiwa wengi sana. Mnasikiaga ukiwa wachache mnaenda haraka, mkiwa wengi mnaenda pole pole, lakini mkiwa wengi mnafika mbali, mkiwa wachache hamfiki mbali. Nimemsikia sana Mheshimiwa Rais akisema hayo maneno, huo mfano akiutoa. Kwa hiyo ina maana kuna watu wengi ambao wamejipambanua kuwa wanao nafasi na matamanio ya kujiongoza. Lakini mimi niwashukuru katika yote hayo mnayoyafanya. Kila mtu anaitaja Dodoma, anatamani aone Dodoma ina amani katika makundi yote na kila mtu na malengo yake. Lakini nafurahi kuwa kila mtu anatamani kuona Dodoma ikiendelea kukua na kustawi, lakini kila mtu anatamani kuona Mheshimiwa Rais akiendelea kupeperusha bendera ya nchi yetu. Hayo ndio ambayo nayafahamu, haijalishi mnafanya nini, lakini najua hayo yako pamoja na malengo yenu mengine ya msingi. Kwa mimi ninapoona amani Dodoma, maendeleo, najua wako pia watu ambao wanasaidiana na mimi. Yuko mwenyekiti wa bodaboda pale, akiamua tu siku moja aseme bodaboda afanye vurugu mjini hapa, huwa hapakaliki kabisa. Sababu nakumbuka mwaka jana, sijui ilikuwa sikukuu gani, sijui Idi, sijui napiga, yaani mkuu bodaboda wanafanya vurugu, yaani tuma polisi haraka hapa. Ilikuwa ni Nyerere Square. Ilikuwa Nyerere Square. Tuma polisi haraka hapa, kuna vurugu za ajabu. Sasa sema vurugu gani? Na mimi nilikuwa natoka nafikiri bai siku hiyo. Sasa kidogo na mimi nikawa napita, nakuta bodaboda papa papa papa, nazunguka naruka. Sasa unaweza kuona kuwa nikisema mnasababisha amani inamaanisha, maana mkiamua muache hayo makundi yajifanyia anapotaka, tayari mkoa utakosa amani na utulivu. Kwa hiyo ndio maana ninawashukuru kwa sababu hao walio nyuma yenu mnawaongoza kwa jamani, Dodoma tunataka utulivu, tunataka amani. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini niwashukuru pia kwa kuendelea kushirikiana na sisi katika shughuli mbalimbali za serikali. Najua kuna shughuli nyingine huwa tunataka tuite kundi maalum moja au mawili, kuna shughuli zingine nataka tuitane kwa pamoja, lakini hakuna siku nimetaka kundi moja mawili au nimewataka kwa umoja wenu ambapo hamjawahi kutuitikia na kufanya sisi tuonekane tuna mshikamano kwa umoja. Pia nitoe shukrani nyingi sana kwenu, asanteni sana. Na Dodoma tumepata baraka kuwa na shughuli nyingi za serikali, lakini kila shughuli tena unashangaa, unasema si nitawapata leo, jana tulikuwa wote na leo nitawapata. Unasikia mwingine anasema mbona sisi umetusahau? Ah, kumbe wanafurahia eh? Kwa hiyo kwa kweli mmetupa baraka nyingi sana na kuonyesha umoja wetu na mshikamano wetu. Lakini pia niendelee kuwashukuru kwa kuendelea kumuunga mkono rais wetu na serikali ya awamu ya 6 kwa kazi kubwa na nzuri ambazo ameendelea kuzifanya.